Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Hal Taalam. Je, unajua? Inshallah leo tunaye Al-Akhi Mubarak Riziki kutoka Kenya, na bila shaka tutazungumzia kuhusu ufanyaji kazi na kudumu katika ajira. Inshallah tutajua ni jinsi gani kwanza kazi inatafutwa, na vile vile pia tutaweza kujua jinsi gani unaweza kudumu na kuitunza kazi yako. Inshallah Mubarak Riziki tunamkaribisha katika studio yetu Africa TV, na tunakuambia kwamba jisikie huru kabisa. Karibu sana.
Shukran sana.
Naam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupatia afya na kuweza kutupatia fursa kama hii, na takia mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee yeye. Pia shukurani kwa TV Africa kwa kuweza kuandaa kipindi kama hichi. Tatu, nne, wasikilizaji, naomba mbaki papo hapo musikilize yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuyafikisha inshallah.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, basi nawe pia utakuwa nayo fursa ya kushiriki pamoja nasi kwa njia ya kupiga simu nambari zetu kama zitakavyopita katika televisheni yako. Utauliza swali ama utachangia mada husika. Je, unajua jinsi ya kutafuta kazi na kudumu katika kazi yako? Sheikh Mubarak Riziki leo atatupa taaluma hiyo. Naam, moja kwa moja al-akhi Mubarak Riziki, ni kuangushie mada yetu hii. Watu wengi kabisa wanahangaika kutafuta kazi, lakini pengine wanachelewa kupata zile kazi, au pengine pia wanapopata hawadumu katika kazi, na hususan wale ambao wanatafuta kazi za kujiajiri wenyewe. Mara nyingi tutakuta kwamba mtu anaanza na mtaji wake lakini haukui, unadondoka. Sasa labda tatizo nini? Lakini kwanza tunataka utupe hizi mbinu za kutafuta kazi. Tuzungumzie kwanza wale ambao watatafuta kazi za kuajiriwa, lakini na wale pia ambao watatafuta wenyewe kazi za kujiajiri. Vipi mtu aanze? Karibu.
Shukran sana. Kwanza tutajaribu kutaja zile njia maarufu ambazo zinatambulika na wengi na ambazo zinatumika sana. Kwa hiyo sitotaja zote, pengine kama kutakuwa zote za kuongezea basi inshallah pale tutakapoweza tutataja. Kwanza kabisa kuna njia ambazo ni maarufu zinatumika watu kutafutia kazi.
Naam. Ndio, ndio.
Moja wapo ni kupitia vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunakusudia kama vile magazeti ama kama TV.
Ndio.
Kama kuna nafasi za kazi basi saa nyingine unasikia wanazitangaza, ama kupitia tovuti ama blogs.
Ndio.
Tovuti unaweza kuingia katika tovuti za mashirika tofauti tofauti, na iwapo kama kuna matangazo yoyote ama kuna nafasi zimetokea unaweza kuziona.
Naam, naam.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajapata kazi na yuko na taaluma yake, inakuwa inapendeza zaidi anapitia tovuti mara kwa mara ili kama kuna jipya lolote aweze kulipata. Hiyo ni njia ya kwanza.
Ndio, ndio.
Njia ya pili, kupitia mawakala wa kuajiri watu.
Ndio.
Kuna mawakala ambao tunaita maagent. Kama kuna nafasi za kazi, saa nyingine watu wa kawaida inakuwa ni vigumu kuzitambua, lakini mawakala wanakuwa na mawasiliano na mashirika ama companies.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea nafasi yoyote, basi upeleke hizi habari kwa mawakala, ama mawakala ni wenye kufuatilia kama kuna nafasi zozote.
Naam.
Kwa hiyo unapopata fursa kuwa na nambari zao ama kujua ofisi zao, ukipata nafasi unaenda unaulizia ama unawasiliana nao kwa simu. Je, jamani kuna nafasi yoyote imetokea?
Ndio.
Kumbuka ni wengi ambao wanatafuta, unaposubiria wakala kutafute wewe itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inakulazimu mwenye kutafuta kazi ujitume na uweze kuwafuatilia mawakala.
Ndio, ndio.
Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni kupitia jamaa ama ndugu zetu, marafiki zako.
Naam.
Inatokea saa nyingine kuna nafasi zinatokea katika kampuni lakini hazitangazwi kwenye magazeti wala vyombo vya habari.
Ndio, ndio.
Basi kwa yule ambaye yuko na mtu anaweza mpatia ile habari.
Mm. Yaani mathalan pengine katika ofisi kunahitajika mathalan mtu mmoja, watu wawili, wanaona shida pengine kutangaza, watasumbua watu wengi watakaokuja.
Aiwa, ushaona watu wengi.
Kwa hiyo pengine pale yule anayeshughulika pale anaangalia mtu gani anamfahamu.
Kwa hiyo inakuwa anayefahamu mtu. Aiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi kama hizi pia ni watu ambao wanaweza kupatia habari, akwambia ndugu yangu, kuna nafasi imetokea inahitaji mtu, unaweza kuja kama ni siku fulani ambayo imetengwa kwa siku ya interview.
Ndio. Mhm. Naam.
Lakini kwa mashirika ambayo ni ya kujitegemea na ni maarufu, hii njia inakuwa ni nadra sana, huwa ni njia rasmia, njia ambazo kama tulizozitaja wanatangaza kazi zao, hasa kama ni kazi ambazo zinahitaji wajuzi.
Ndio, ndio. Mhm. Naam. Mm. Naam, hii ilikuwa ni kwa upande lakini wa wasomi zaidi ambao wao watakuwa wanaangalia zile kazi za kuajiriwa.
Naam.
Naam, lakini kuna wale ambao pengine pia ni wasomi na hasa utakuta wapo wasomi wengi ambao wenyewe nia yao wajiajiri wenyewe.
Naam. Naam.
Lakini tuangalie hawa ambao watakuwa wanajiajiri wenyewe, iwe ni wasomi au iwe mtu hajasoma lakini anataka atafute kazi mwenyewe ajiajiri, labda vipi pengine anaweza akapata ile kazi katika yeye mwenyewe kuitafuta na kujiajiri yeye mwenyewe.
Okay, swali nimelipata vizuri, lakini ningeomba muda kidogo.
Mhm. Ndio.
Kuna baadhi ya pointi muhimu sana, nukta muhimu ningependa kuzifikisha kwa wasikilizaji.
Mm. Ndio, ndio. Naam.
Kuna nukta ambayo inahusiana na shakhsia,
Karibu. Mhm. Naam.
tunaita personality, wewe mwenyewe vile unavyojiweka.
Mhm.
Hii ni njia nyingine ya kupata kazi.
Mm.
Mathalan, wewe ni kijana mtaani, umemaliza masomo yako, lakini akhlaki yako, tabia yako katika mujtama ni tabia ambayo inavutia, kwa sababu kazi nyingi haziangalii kwamba una gredi za juu.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Gredi ni vitu ambavyo vinaangaliwa, lakini kuna jambo muhimu sana ambalo linaangaliwa, wewe muamala wako katika kazi ni vipi, unafanya kazi ya watu vipi.
Naam. Ndio.
Na tabia wanasema ni kama ujauzito, huwezi ificha. Kwa hiyo ukiwa pale mtaani, kijana mzuri watu wanamuona.
Naam, naam. Na hii hasa inatokea kwa yule ambaye anajua hapa kuna nafasi ya kazi nitafute mtu.
Aiwa.
Naam.
Sasa yuko mtaani, kuna watu wana kazi zao, wewe pengine ndio ni mgeni, ni kijana umemaliza masomo, bado tunaingia katika watu ambao wako na masomo, tutarudi upande mwingine.
Mhm. Ndio.
Sasa inakuwa ni vizuri sana wewe kijana msomi ambaye umepata fursa ya kusoma, basi isiwe tayari wewe umesoma ukaona tabia hazina thamani kwako.
Naam, naam, naam. Mhm. Mhm. Ndio.
Masomo yanahitajika, lakini kitu muhimu tunasema tabia ni kitu muhimu sana.
Naam.
Unaweza pata mzee anakuja anakwambia, kijana, mimi nimependa tabia zako, mimi nakuona mashallah katika sehemu za ibada unafika, muamala na watu uko mzuri, ukisikia kuna jambo fulani limefika, hatuja kuona ukifanya vurumai popote.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunatarajia hata nikienda mwambia boss, niko na kijana wangu anataka kazi, hautaniaibisha siku za usoni.
Ndio. Mhm. Mhm. Na pengine kasha kupima uaminifu pia.
Kashaangalia sana, kwa sababu karari hii si kitu cha kuzuka.
Naam. Mhm. Ndio.
Wewe anakuchunguza lakini wewe mwenyewe hujui.
Naam.
Kwa hiyo na washauri vijana wenzangu nikiwa ndani yao kwamba tujitahidi sana.
Mhm.
Kazi si shahada peke yake, si vyeti peke yake, zinaangaliwa vitu vingi sana.
Naam. Mm, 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 mm. Ndio, ndio.
Ndani ya hivyo vitu basi ni tabia yako.
Mhm. Naam, na hii tabia kwa kweli na tunaanza kuangalia manake huku wakati tunasoma. Mimi na wewe leo tunasoma, hatujui nani atakuwa wapi.
Aiwa. Naam. Bila shaka.
Najua tabia zako Riziki, pengine mimi kesho nakuwa ni mtu mwingine, na kutafuta al-akhi Riziki.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Naam, kwa hiyo kweli kitu cha tabia ni muhimu sana ambacho kinaweza kumpatisha mtu kazi bila ya kuomba, bila ya kutarajia.
Naam.
Mhm.
Pointi ya mwisho niruhusu tena.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Kuna jambo muhimu kuwafanyia ihsani wazazi wawili.
Mhm. Oh, naam.
Wazazi wawili wanaporidhika na kijana wao, basi milango ya kheri pia nayo hufunguka.
Mhm. Ndio. Naam.
Tukiingia tu kidogo kwa mwenye kupata kazi, anapoangalia wazazi wake wawili, basi Mwenyezi Mungu naye humfungulia katika mambo mengi.
Mm, mm. Mhm.
Kwa hiyo yule ambaye hajapata kazi na yule mwenye kazi, wazazi wawili ni kitu muhimu sana na inasababisha mambo mengi katika maisha yako.
Ndio, ndio. Mm. Naam. Mm, mm. Ndio.
Unaweza miliki hivi vitu vyote, lakini haiwezekani mtu mwenye tabia njema ikawa wafanyii wema wazazi wawili.
Mhm. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tukizungumzia mwenye tabia njema, moja kwa moja inaingia kwamba anafanyia wema wazazi wawili.
Ndio. Mhm.
Unaweza kuwa na vyeti, lakini kama wazazi wako hawajaridhika na wewe kwa mienendo unayofanya, basi unaweza ona maisha magumu, ikawa ni vigumu kupata ajira, ukaangalia sababu ni nini, lakini inabidi tuangalie nyuma, tuweke mbele wazazi wawili na pia kumwomba Mwenyezi Mungu, tusiwe ni wenye kukata tamaa kabla kuingia katika kufanya hizi harakati za kutafuta kazi.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio, ndio. Naam, naam. Naam, vizuri kwa sababu Kweli wengi wanaona wanatafuta kazi wanakosa, hawajui sababu nini, kumbe ni ridhaa ya wazee bado naam.
Naam. Aiwa, inaweza tokea sana hiyo. Kwa hiyo hizo ndo ni sababu kwa uchache, zipo nyingi, lakini kwa sababu ya muda nimeona niorodhesha hizi
Ndio, ndio. Naam, hizo zote tunazihesabu ni katika njia za kupata kazi, maana za kutafuta kazi, kwa sababu tunaweza tukazungumzia pengine ridhaa ya wazee.
za kutafuta kazi. Naam.
Sawa, ridhaa ya wazee ni njia ya kutafuta kazi, mtu anaweza kuuliza hivyo.
Anaweza kuuliza kweli, kwa sababu gani wewe unapotafuta kazi kuna vitu ambavyo vinapelekea katika zile harakati zako kuweza kufaulu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa? Wazazi wanapokuwa wameridhika na wewe, mwambia mama ama baba, nimeandika barua katika kampuni fulani, nimeomba kazi, basi naomba ushirikiane na mimi katika dua, uniombee nifaulu.
Ndio. Naam.
Kama mzazi ameridhika na wewe na tabia zako ni njema, bila shaka atainua mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akombee dua na uweze kufaulu.
Ndio, ndio. Naam.
Lakini tuchukulie mfano mwingine, uko na matatizo na wazee wako, imefikia kiwango pia ongee na wazazi wako, yanatokea yatokee.
Yanatokea.
Sasa hebu angalia, inawezekana okay, wazazi wetu ni watu wa huruma, utamfanyia kile utakalofanya, lakini ukija ukimuomba kitu, yeye bado atakuinulia mikono yako. Lakini tofauti na yule ambaye amekuwa na muamala mzuri toka mwanzo na mzazi wake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inachangia sana, kwa sababu ni dua za mzazi hazirudishwi. Naam.
Naam. Naam, sasa tuna uwezo wa kwenda katika kuangalia upande wa wale ambao wanataka kujiajiri wenyewe.
Naam.
Naam.
Okay, wenye kujiajiri wenyewe tunaweza wagawanya katika makundi mawili.
Ndio, ndio.
Kuna wale ambao wako na kazi, wameretire, wamemaliza kazi za kuajiriwa, sasa wanataka kupata miradi yao ambao watajisimamia.
Ndio.
Hawa kidogo ni watu wenye nafuu kwa sababu mtaji huwa si tatizo.
Ndio.
Lakini kuna upande mwingine, mtu hajapata ajira, anataka kuanza moja kwa moja kujiajiri yeye mwenyewe. Hapa kusema kweli kuna uzito kidogo, kwa sababu ajira inataka uwe na mtaji.
Ndio.
Inatofautiana, kuna mtaji wa juu na mtaji wa chini.
Sawa sawa.
Lakini tuchukue huwa mtaji wa chini, yuko na hela chache ambayo anataka kuanza nayo biashara.
Ndio.
Kuna baadhi ya makosa fulani ambayo yanafanyika katika kuanzisha biashara ndogo ndogo.
Naam.
Sawa? Nafasi ni nyingi, business opportunity, yani nafasi za kazi katika mujtama zipo nyingi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ubunifu tunaweza sema nafasi ni chache. Hizo zenye za kujiajiri zinapatikana nyingi. Kuna vitu vingi vinahitajika katika jamii lakini havijafikishwa, na vile ambavyo havijafikishwa unaweza chukua kama nafasi ya kuvifikisha.
Ndio.
Okay. Biashara ndogo ndogo ambazo mtu anaweza kuanza nazo na kwa kuendelea baadaye akajipata anakuwa katika marhala nyingine ambayo hakuitarajia.
Ndio.
Unafaa mtu kwanza uweze kutambua ni kitu gani unataka kufanya, sawa?
Naam.
Na tuepuke sana mambo ya kuiga.
Okay.
Kuiga ni kuzuri, lakini nakusudia nini?
Ndio, ndio.
Kuna biashara imetokea karibu, yani mtaa mzima watu wanashughulika nayo, na wewe unaingia mule mule, unakuwa unajipunguzia wateja.
Ndio.
Kwa hiyo unajaribu kuwa mbunifu, kuja na kitu ambacho pale mtaani hakipatikani lakini kinahitajika.
Naam.
Ukishapata nafasi kama hii, unaangalia inahitaji kiwango gani cha mtaji.
Ndio.
Hapa ndo swala muhimu. Yoyote anataka kuanza biashara, ni kubwa ni ndogo, lazima awe na mtaji.
Naam.
Kwa hiyo kabla uamue kuingia pale katika kujifungulia mwenyewe, unaweza anza kufanya kama ni kibarua kwanza, ukajipatia kile kiwango kichache cha kufungulia biashara yako.
Ndio.
Basi ukishapata hiyo tunaita business opportunity, mahali ambapo kuna gap, kuna nafasi, ukaweza kuwafikishia wananchi.
Ndio.
Jambo muhimu, unafaa unasajili biashara yako ama harakati zako zote ambazo unatarajia kuzifanya.
Naam.
Sawa?
Naam.
Ushakadiria biashara yangu hii inatarajia kupata kiwango gani, faida ama ziada. Kwa hiyo unasajili, tunasema kazi, yani kazi zako za kila siku.
Ndio.
Kama mfano una kibanda chako, unauza nguo za watoto, unauza viatu, sawa, na vinginevyo vingi. Mathalan umeamua kuuza nguo za watoto na vitu vingine, basi unafaa uwe na daftari lako, unasajili, leo nimefanikiwa kuuza hichi na hichi na hichi na hichi, ili uweze kufahamu mwisho wa biashara.
Naam.
Je, Biashara hii inanifaidisha ama hainifaidishi. Sababu gani tunasajili? Saa nyingine mtu anachukua pesa ndogo ndogo, mwisho wa kuisha anasema biashara ina faida, lakini faida yote ameitumia, lakini hajui.
Ndio, ndio. Mm.
Okay, utashikwa na matatizo, utatumia, lakini ukipiga hesabu zako wajua okay, biashara yangu hii inaniletea faida, lakini kwa matatizo yaliyonitokea yakanilazimu nitumie baadhi ya fedha ambazo nilikuwa nazo, yamepelekea nikapata faida chache ama nikarudisha ule mtaji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo faida yangu nishaitumia. Kwa hiyo kusajili ni kitu muhimu sana biashara.
Mm, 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 mm.
Jambo jingine tunarudi pale pale katika
Yani hii kusajili kwamba tunampa ni njia, yani yule ambaye anataka kufanya kutafuta kazi yeye mwenyewe, tunasema kwamba lazima kwanza awe na kijimtaji, pengine anaweza kuanza tu na kijimtaji kidogo, labda cha njugu pengine, anaamua tu mwenyewe nianze njugu, lakini hii njugu yake ya kilo moja, kilo moja na nusu asidharau akaona kwamba labda ni kitu kidogo atakuwa anafanya tu, bali awe ana tabia ya kuandika kiasi gani amenunua na atatoa kiasi gani, faida itakuwa kiasi gani, matumizi yake binafsi yatakuwa kiasi gani, yote awe anaandika ili isiweze kupotea.
naam, naam, bila shaka. Naam, bila shaka. Naam. Aiwa.
Ndio.
Sasa wajua saa nyingine inatokea nini?
Mhm.
Wewe unapanga yako na Mwenyezi Mungu naye anapanga yake. Na yale aliyotupangia Maula ndo ni bora kwetu sisi.
Ndio, ndio. Mm. Naam.
Umepanga vizuri matumizi yako, lakini kumetokea mambo ambayo hukuyapanga. Watu ni wagonjwa, yani ni dharura, lazima uchukue kiwango fulani.
Naam. Mm, mm. Ndio.
Kwa hicho unachokichukua, hukukitumia kwa mambo mabaya, umekitumia kwa mambo mazuri, lakini ile inahesabiwa kama faida yako kwenye kazi.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo lazima ujue nilichukua kiwango fulani.
Naam. Mm, mm.
Hii kusajili inasaidia nini?
Mhm.
Isikuvunje moyo kuendelea na ile biashara.
Ndio, ndio.
Unapoona inanilipa, basi utaendelea, kwa sababu si kila wakati mwanadamu anapatikana na matatizo.
Mm. Ndio, ndio.
Tarajia mwezi mwingine biashara inaweza enda safi bila kutokea matatizo na ukaona matunda ya biashara yako.
Mhm. Ndio, ndio.
Naam.
Kuna njia nyingine labda ukiachilia hii kusajili. Tumezungumzia kusajili na ubunifu, awe mbunifu, aangalie mazingira pengine kunahitaji kitu gani.
Na ubunifu. Aiwa. Naam.
Aangalie watu wanahitaji kitu gani.
Naam.
Asianze tu pengine ndo anaanza mtaji wake wa njugu, akaamua tu kutafuta njugu, lakini kumbe watu walioko pale hawana utamaduni wa kutafuna njugu.
Ama pengine njugu zipo, lakini wenye kuuza njugu ni wengi.
Naam. Mhm. Naam, naam, samahani kidogo tupokee simu. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu.
Naam, halo.
Naam, halo, karibu sana. Jina lako nani, kutoka wapi?
Naitwa Abdul Jalili Ali Dilunga, napiga simu kutoka Sudan, Khartoum, maeneo ya Sabrina.
Ndio. Naam.
Naam.
Shukran, karibu sana, tunakusikiliza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, naam.
Kutokana na mada ambayo iliokuwa leo ni chachu sana kwa sisi vijana.
Ndio.
Kwa hiyo ninapenda kutoa changamoto, yani kwamba si maswali
Ndio, ndio.
ila tu natoa yani kitu changu kutokana na mada ilivyo, hususan kutokana na kipindi kilichokuwepo sasa hivi sisi vijana na pamoja na wazee, kwa kifupi watazamaji wetu wote ambao tunatazama katika mada leo kwa mzuri.
Mchango zaidi. Naam. Naam. Mhm. Ndio.
Katika swala zima la kukata tamaa
Oh, naam.
ni swala ambalo si zuri na tunasema ni adui
Ndio, ndio.
wa maendeleo.
Mhm.
Kutokana na ulimwengu wa sasa, tunasema ulimwengu wa elimu na kiteknolojia, na vijana mathalani sisi wanafunzi wa vyuoni na wanafunzi ambao wanatarajia kuja vyuoni na waliokuwa sekondari, tunasema kwamba wasiwe katika kukata tamaa katika labda masomo na kukata tamaa katika swala zima la maisha, isipokuwa tuwe na moyo ambayo wa kutoshindwa katika upande huo.
Ndio. Mhm. Ndio, naam. Ndio. Naam, naam.
Na nikisema hivyo nakusudia kwamba wapenzi watazamaji wenzangu,
Mhm. Naam.
katika mchakato mzima wa maisha, yani mfano yani mfano kwamba yani mwanafunzi anapomaliza shule, anapograduate shule,
Mhm. Ndio.
kwa hiyo yeye moja kwa moja kwamba anatarajia kupata ajira katika masomo yake ambayo aliochukua, lakini pia katika jamii anakuta vikwazo tofauti vya kuchelewa au kutopata ajira, yani kwamba Yani kwamba una ugumu ugumu fulani anaopata katika jamii.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa mwanafunzi utakuta anakata tamaa, mtu huyu anakata tamaa.
Mhm.
Sasa tunasema kwamba si busara kukata tamaa, na ushindwaji wa kukata tamaa kwa haraka unakuwa si katika mazingira ambayo ya kijana kupambana na maisha kukata tamaa mapema.
Naam.
Kwa tunasema kwamba asikate tamaa, iwe chachu kwake na kuendelea kutafuta shughuli zingine katika sehemu zingine.
Ndio.
Na hata pia wafanya biashara pia, labda biashara ndogo ndogo, utakuta labda watu wanafanya biashara ndogo ndogo, wanaanza kuuza ndimu, pilipili, magenge na vitu vingine, lakini mfanya biashara huyu naye anapokuwa hana subira katika biashara yake, basi itakuwa anakata tamaa, yani ya kuwa kwamba yeye hataweza kupata maendeleo.
Naam, naam. Ndio.
Pia ni kosa, yani kwamba hatua haianzi 10, inaanza moja, kisha baada ya hapo inafuata hatua ya pili, ya tatu, ya nne mpaka anapofikia 10.
Mhm.
Kwa hiyo tuseme kwamba hakuna sababu sisi vijana na watu wengine kupata tamaa katika maisha.
Naam. Shukran.
Kwa hiyo mchango wangu ndio huo.
Naam, shukran al-akhi Abdul Jalili Dilunga. Tunashukuru sana kwa mchango wako mzuri na umefika inshallah. Naam, al-akhi Abubakar, kama ambavyo tumemsikia ndugu yetu Abdul Jalili Dilunga kwa mchango aliotoa
Naam. Samani al-akhi Riziki. Naam.
na tu amezungumzia kuhusu kukata tamaa, na hasa hii kwamba vijana ambapo pale anazunguka katika maofisi kuomba kazi, akaenda ofisi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote anakuta Kwa hiyo hatimaye anaishia kuzembea tena, anakata tamaa, anatafuta pengine kitu kibaya, pengine cha ulevi, anajitia huko, anajishughulisha.
Naam. Naam. Kukata tamaa.
Lakini pia na hawa ambao tunawazungumza sasa hivi ambao wanajiajiri wenyewe, na hasa hawa wanaoanza mitaji yao midogo midogo ya njugu, pengine ikashaanza njugu, swala ambalo tunalizungumzia, lakini mtaji ukafa, akaanza tena mtaji ukafa, akaanza hatimaye anakata tamaa na anaacha kuendelea na kitu chochote, anabaki anazembea na hatimaye anaingia katika masala mabaya.
Naam. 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 Namshukuru sana ndugu yetu kwa mchango wake mzuri.
Ndio. Mhm.
Kusema kweli ndio ilikuwa ni masala nataka kuyazungumzia.
Naam.
Yaani swala la kukata tamaa tunaweza sema ni kama ni kinyume cha subra.
Mhm. Ndio, ndio.
Yaani umekosa subra ndio maana unakata tamaa.
Mhm.
Lakini mambo ya subra ama ukataji tamaa ni adui wa maisha katika pande zote, wala sio katika mambo ya biashara peke yake.
Naam. Naam. Ndio. Mhm.
Jambo lolote unalolifanya kufaulu kwako linahitaji subra.
Ndio. Naam, naam.
Mfano mdogo naweza toa, ukifuatilia sira zao ambao wamefaulu katika biashara zao, ambao ni wana biashara wakubwa kwa sasa,
Mhm. Naam. Naam, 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 nikukatishe tupate mapumziko, tutakuja kuendelea hapo kwenye kufuatilia hapo sira za waliopita inshallah.
insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko kwa muda mfupi, usiondoke katika kioo chako, kwani kuna mengi tu ambayo yanaweza kukufaidisha.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Baada ya ibada unatakikana utafute njia ya kupata riziki, na tupata kwamba uchumi ni miongoni au ni sehemu katika sehemu ya hii dini ya mwisho. Sisi tunasema kwamba kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asli ya hii fiqh al-iqtisadi au fiqh al-muamalat iko katika misingi, iko katika vitabu vyote vya fiqh. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yani Uislam au fiqh Ya iktisadi alislam inapiga vita vitu kama hivi, haitaki kuingilia mambo kama haya ambayo yataleta maafa. Ndio ikawa kwamba lazima tuwe malengo yetu ni malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutake yani ibtighaa mardhati llahi azza wa jalla, kupatikane kuridhiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tupate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Tupata ya kwamba masala ya iktisadi alislami, yani mabadi yake na khasais, sifa zake zote zinaingiliana na mafundisho ya Bwana Mtume wa
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi chetu ni Je, Unajua, na mada yetu leo ni jinsi ya utafutaji kazi na kudumu katika kazi. Je, unajua kutafuta kazi na kudumu na hiyo kazi yako? Al-Akhi Riziki inshallah yupo hapa tangu tuanze kipindi chetu na anaendelea kutupa maalumati. Nawe pia unayo fursa ya kuchangia, uliza swali au changia katika mada husika, nambari zetu kama zinavyopita katika televisheni yako. Naam, Al-Akhi Riziki, tukiingia katika mada yetu, tulifika pale ulitaka kuzungumza kitu cha kuangalia
Ukataji tamaa.
katika kukata tamaa, tukazungumzia kitu cha kuangalia historia, naam, ya watu pengine ambao wameshafaulu.
Aiwa. Aiwa. Ya wale ambao wamefaulu. Naam.
Naam.
Tunazungumzia tuangalie historia za wale ambao wamefaulu katika masala ya biashara, kwa sababu ndio swala zima ambalo tunalizungumzia. Kusema kweli, biashara si kitu rahisi.
Naam.
Inatokea biashara nyingine zinaenda vizuri, alhamdulillah, haziumishi kichwa, lakini kuna biashara nyingine zinataka uvumilie.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuvumilia kuna kupelekea wewe baadaye unapata matunda mazuri.
Ndio.
Ndio tunasema subra mwanzo wake ni kama shubiri, iko chungu sana, yaani inakuwa ni vigumu, na ndo sio wengi, ni ngumu.
Ndio, ndio. Maana subra ni ngumu yani.
Ndio maana sio wengi wenye kuanza biashara kama walivyotangulia kusema wanafikia malengo yao, wengine huachia njiani.
Ndio. Naam. Ndio.
Sawa, ndio kuna msemo anasema, yani wengi yani u give up, sawa, yani huinua mikono, kumbe sehemu yao kufaulu bado muda mchache, amesubiri vya kutosha mpaka anafikia kufaulu ndo ana give up.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa
Yaani wakati wa hajui yeye ni wakati gani atafaulu.
wakati gani ambao anataka na kufaulu, kumbe bado ashasubiri muda mrefu, pengine bakia 3%, kasubiri 97%.
Pengine pale anaona shida imezidi, ndo. Naam, naam.
Kwa hiyo tunasema subra ni kama shubiri, mwanzo wake iko uchungu, lakini mwisho wake ni kama asali.
Ndio, ndio. Naam.
Bila shaka inakuwa ni furaha iwapo utaanza na mtaji mdogo, uvumilie mashaka yote ambayo utapitia.
Ndio. Ndio.
Kusema kweli, si kila wakati utakuwa unapata faida, sometimes utapata hasara, lakini unavyofahamu hiyo ndo tabia ya biashara.
Naam. Naam.
Lakini we ni mtu ambaye una malengo, kwa hiyo unavumilia, yani unakuwa ni mtu wa kujitia moyo, unaangalia makosa yangu yako wapi, mbona nimepata hasara.
Naam.
Sawa, kama ni wateja wako, kuna bidhaa ambazo zinabadilika kutokamana na misimu.
Ndio.
Usijikite kuuza juice peke yake wakati wa msimu wa baridi.
Naam.
Wateja wahitaji juice kwa sana wakati wa msimu wa baridi, ama maji ya baridi wakati wa msimu wa baridi.
Naam, kwa maana ile biashara yako ndogo unayoifanya, maanake uangalie wakati.
Uangalie wakati.
Kama umeamua kuuza juisi, uangalie sasa hivi wakati wa joto ndo unauza juisi.
Aiwa.
Hali ya hewa ikibadilika, basi unatafuta biashara nyingine.
Ukibadilika unaangalia biashara nyingine ambayo inaendana na hali ya hewa ambayo ipo.
Naam. Na kwa hiyo hapa pia tunaweza tukasema kwamba waanzishaji wale ambao wataamua kuanza biashara zao ndogo ndogo, bila shaka pia afuate wataalamu ambao wanajua sasa hivi kunahitajika nini.
Sasa lazima aiwa kunahitajika nini?
Pengine anaamua kuuza njugu.
Naam.
Njugu tunaweza tukasema wakati wote zinatafunwa.
Wakati wote zinahitajika, naam.
Lakini kumbe sivyo.
Sasa nikupe tu mfano mdogo.
Naam.
Mtu anaweza anza biashara kipindi cha baridi, ikawa inaenda vizuri, lakini inapoingia kipindi cha joto, biashara ikaanza kuzoroteka.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa kama ana taaluma kwamba ni mabadiliko ya hali ya hewa, wateja wahitaji hivi, basi kinaweza mpelekea kitu kama hicho akaacha ile biashara.
Ndio, ndio.
Ndio.
Kumbe biashara haina wateja, imekuwa kwa siku pengine faida ninayoipata ni chache, ama pia napata hasara.
Mm, mm, mm. Ndio. Mm.
Lakini amekosa taaluma chache kwamba msimu huu umebadilika.
Ndio. Mm.
Vile ambavyo ulikuwa unaviuza wakati wa baridi, sasa hivi hatuvihitaji. Kwa lazima uwe na taaluma na bidhaa zako ambazo unaziuza na wakati munasibu ambao wateja wanazihitaji.
Naam. Mhm. Naam. Mm.
Tukirudi katika swala letu la subra, ndugu yetu ameelezea kuhusu vijana wanaomaliza vyuoni kidogo, yani mtu anatarajia nikimaliza chuoni tayari napata ajira.
Naam, naam. Ndio.
Hii ni fikra ambayo si ya sawa, kwa sababu ni wengi wamemaliza masomo.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo lazima uwe na subra.
Ndio.
Usitume barua katika kampuni mbili ukakosa kuitwa pia kwa usaili, sawa, ambao kwa lugha yetu ya Kiingereza tunasema kwa interview.
Mhm. Mm, mm. Naam. Mm, mm. Naam.
Wacha kuorodheshwa ukaenda angushwa kwenye interview, hata kuorodheshwa miongoni mwa wale wenye kuitwa kwenye interview wewe haumo.
Usiwemo, ndio.
Usivunjike moyo, sawa?
Mhm.
Apply, endelea kutuma maombi katika kampuni.
Ndio.
Haujui wakati wako ni lini, kwa sababu kuna wengi wengine wamechukua miaka miwili, miaka mitatu, lakini cha muhimu wewe ujue riziki yako ipo na bidii uliyoifanya Mwenyezi Mungu pia ameiona, lazima naye atakupa riziki yako.
Naam. Mhm. Ndio. Mm, mm, mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo usivunjike moyo na ukaapply siku mbili ukaachilia.
Mm, mm. Naam. Naam, Al-Akhi Riziki, mimi kuna tatizo moja naliona hasa kwa wale ambao tayari tumejaaliwa kusoma.
Naam.
Tukimaliza kama hapa kusoma tayari mtu yeye anafikiria kwamba moja kwa moja tu apate kazi ya kuajiriwa. Basi hata kama atakuwa anachelewa kuajiriwa, basi atakuwa anakaa tu nyumbani, asubiri tu kuajiriwa, kazi yake kuomba tu, kuomba tu. Hivi kweli hii inaweza ikawa ni sahihi?
Kusema kweli siwezi lipinga moja kwa moja, linatokea kwenye jamii, lakini kuna vitu viwili.
Mhm. Ndio. Naam. Mhm.
Kwanza, kuna yale matarajio ya mtu akimaliza chuoni, pengine anatarajia kwa elimu ambayo nimeipata nastahiki kulipwa kiwango fulani.
Na. Ndio. Naam.
Kwa hiyo akipata ajira ambayo iko kwa kiwango cha chini, anasema mimi hainifai, ambalo ni tatizo kubwa.
Mm, mm. Ndio, ndio. Mhm.
Tunachagua wakati tuko na orodha ya vitu vingi.
Ndio. Mm, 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 mm.
Lakini wewe uko na kazi moja, wachagua vipi?
Naam.
Sawa?
Mm.
Na inatokea pia pengine mtu anaangalia nyumbani kwao kila kitu anakipata, ambao ni jambo ambalo halifai kwa mtu ambaye amemaliza chuoni.
Mhm.
Mathalan, wewe ukishamaliza chuoni inafaa uanze kujituma.
Ndio, ndio. Mhm. Naam.
Ajira ambayo utakaopata yoyote, hata kama ni kipato cha chini, lakini ndugu yangu amesema watu hawaanzi 10,
Mhm. Ndio. Mhm. Na moja.
wanaanza na moja.
Ndio, ndio.
Wengi wameajiriwa kazi za chini chini, lakini baadaye unapata anapanda juu.
Mm.
Sasa tatizo ambalo tuko nalo, mtu anataka moja kwa moja amemaliza chuoni anaingia kwa daraja ya juu, ambayo inakuwa ni vigumu.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu, vijana wenzangu, nikiwa miongoni mwao, tunapomaliza vyuoni basi ajira zote tutakazopata, tutakazokumbana nazo, tuanze kufanya polepole, inshallah tutapanda.
Ndio. Mm. Naam, naam.
Okay, katika swala la kusema mathalan, kwa nini nikimaliza chuo nisijisimamie nikaanza biashara zangu?
Mm. Mhm.
Tumetangulia kusema biashara yote inahitaji mtaji.
Naam.
Kwa hiyo unapomwona mtu anatafuta kazi, anatafuta kazi ili apate kiwango ambacho ataanza nacho kufanya nacho biashara.
Naam.
Huwezi maliza chuoni ukaanza kufungua mtaji unless
Mm. Ndio, lakini hii ni si lazima apate ajira moja kwa moja, angeanza hata kwenye vibarua vidogodogo.
ndio nimesema nini, ajira yoyote ambayo itakupitia nikikusudia hizo zinaingia ndani, kwa sababu ukilenga ile yako ya taaluma lazima utapata kile unachokitaka.
Mhm. Ndio. Naam. Mm, mm.
Lakini hizi ajira ndogo ndogo nyingine pia hazihusiani na yale uliyosoma.
Ndio.
Sawa, mathalan mtu amemaliza chuoni, ameitwa pale mtaani, kuna shule ya msingi, njoo tusaidie, tutakupa kitu kidogo.
Mm, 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 mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Mtu anasema mimi nimemaliza chuoni alafu ananiita shule ya msingi, mimi hili sifanyi. Hili ni kosa.
Naam. Ndio, ndio.
Unaanza polepole kitambo ukitafuta pale ambapo unapatarajia.
Mhm.
Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu, tusiwe wenye kuchagua sana wakati hatujapata mahali.
Ndio. Mhm. Naam. Mm, mm.
Tutakaopata tufanye tukisubiria yale ambayo tunatarajia.
Ndio.
Naam.
Naam, Al-Akhi Riziki, kwamba mimi nataka zaidi leo tuwaeke wazi wale ambao wao hawajabahatika kusoma.
Aiwa.
Zaidi tumesema tukirudi kuziangalia zile nukta tulizosema, kwanza awe mbunifu hata kama hajasoma, lakini aangalie kitu gani sasa hivi kinahitajika, Watu wa mitaa hii wanahitaji nini, kuna kitu gani hapa hakipo.
Naam. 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 Naam.
Asiwe tu mwenye kuigaiga, mkaona mwenzie kaeka juisi na anaweka juisi, kaona mwenzie kapika maandazi na anapika maandazi.
Aiwa. Aiwa. Ubunifu kitu muhimu.
Awe ni mtu mbunifu.
Naam.
Pia tumesema kwamba Aangalie, naam, awe ni mwenye kuandika kile ambacho atakuwa nacho ile biashara yake.
Ni mwenye kusajili mambo anayofanya. Naam. Ile biashara anapoianza ili aweze kufahamu anafaidika nayo ama hafaidiki.
Naam, manake hata kama kile kimtaji kidogo tu ameanza, basi aandike.
Naam.
Naam, asiache tu vile vile mambo yakapotea.
Kutumia tu hivyo hivyo, mwisho akasema biashara ilipi, lakini kumbe katika uhakika inalipa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na katika ndugu zetu ambao hawakujaliwa kusoma, kusema kweli pia kuna haja kuangalia vipi wanasaidiwa, kwa sababu tukifuatilia saa nyingine yule ambaye hakujaliwa kusoma si makosa yake, si makosa yake yeye wala makosa ya mzazi, tukizingatia sasa hii masomo vile ambayo yako ghali.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Sawa? Mathalan mzazi alijitahidi kumfundisha mtoto, lakini kwa masala ya fedha pengine akashindwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hii itikadi kwamba mbona alikataa kusoma. La, si wote wamekataa.
Ndio, ndio.
Kuna wengi wamejitahidi, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kufaulu.
Ndio.
Okay, kuna njia ambazo wanaweza kuzitumia, wamegawanyika mara mbili.
Naam.
Kuna wale ambao hawakufika kabisa shule.
Ndio.
Sawa? Hii ni kikundi cha kwanza. Kuna wale wengine mathalan amefika shule ya upili lakini kuendelea ameshindwa kwa sababu ambazo tunazifahamu, kama nilivyotangulia kusema, masomo ya university yamekuwa ni ghali mno.
Naam, naam, naam. Naam.
Mtu kama huyu anaweza tafuta vibarua tu, na hasatan watu kama mimi nasisitiza, anaweza kwenda kwenye kampuni moja kwa moja, yeye akaomba kuongea na meneja rasilimali watu ambaye tunamuita personnel manager, mwenye kuhusika na kuandika watu.
Ndio. Ndio. Naam.
Akamwambia, mimi naomba tu mnipatie kibarua chochote ambacho pengine akihitaji taaluma, kama ni kuhamisha vitu ama kama ni kupangusa vioo.
Ndio.
Lengo lake ni nini? Anatafuta mtaji au anatafuta pesa ambayo itamwezesha yeye, kwa sababu si lazima utoke secondary moja kwa moja uingie university ama uingie college.
Ndio, ndio.
Unaweza chukua muda kutokana na dhurufu ama hali zetu ambazo ziko, kwa anaweza tafuta kiwango kidogo kidogo, lengo lake kwa ni kuendeleza masomo yake hata kama ni mtu mzima. Na tumeona mifano mingi, watu wameshindwa na kusoma wakiwa katika marika yao, lakini baadaye kupata vibarua vyao wakajiwekea kiwango kidogo kidogo, na baadaye wanaendelea na masomo, na pale pale walipoajiriwa kibarua inatokea sasa wanaajiriwa kama wafanyikazi ambao wanapata kiwango kizuri cha wao kuweza kujiendeleza.
Ndio. Naam. Naam, kwa maana kwamba hapa awe na malengo, yani kile kibarua anachokitafuta awe na malengo nacho, kwamba natafuta kibarua hichi, lengo ni kupata mtaji wa kuanza biashara yangu au kuanza kazi yangu ambayo naitaka.
Awe na malengo. Naam. Huyu sasa hapa tumesema amegawanyika mara mbili.
Ndio.
Kuna huyu ambaye hakwenda shule kabisa, alafu kuna huyu ambaye amesoma lakini umefika kiwango fulani, pengine amepata alama ambazo zinawezesha kuendelea, lakini kwa tatizo la fedha hakuweza kuendelea.
Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Huyu tumemweka grupu gani? Anapofanya kibarua kile anaweka pesa yake kando ya kumwezesha yeye kuendelea na masomo.
Oh, okay. Naam.
Huyu tunamsisitiza endelee na masomo.
Naam.
Sawa? Kwa sababu anaposoma, anapopata kazi mzuri, anaweza kujifungulia mradi wake ambao utakuwa una nguvu zaidi, kwa sababu mradi kwa juu inategemea pia na kile kiwango ulichoanza nacho.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna huu upande wa pili, huyu ambaye hakujaliwa kuingia katika shule kabisa, inakuwa ni vigumu yeye kuanzia mwanzo.
Naam.
Kwa hiyo mtu kama huyu yeye anaweza kujikita pale pale vibarua vile vidogo vidogo, ikawa na malengo kwa yale tuliyozungumza nyuma, akaangalia katika mtaa wangu kunahitajika nini, sawa, na kutafuta ushauri kwa watu ambao katika hizi nyanja hizi za biashara.
Ndio. Naam. Ndio.
Jamani, mimi mtaji wangu ni huu, je, mnanishauri niingie mahali gani?
Naam.
Sawa, ubunifu tumezungumzia nao mengine mengi, lakini pia kutafuta ushauri kwa wataalamu pia ni kitu muhimu. Ule ule mradi wake mdogo unaweza kumwezesha yeye akaendeleza maisha yake vizuri.
Ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Al-akhi, kuna wengi ambao wanafanya hii
Miradi.
miradi midogo midogo kama hiyo kuuza njugu, kupika pengine mgahawa, lakini siku zote akawa yuko pale haendelei.
Naam. Naam. Aiwa, kupika vyakula.
Tatizo nini labda?
Okay, nimejaribu kuzungumzia nukta ya kusajili.
Ndio.
Kama umeweza kudumu, unaendelea kufanya kazi yako, bila shaka upate hasara. Ingekuwa pata hasara ungekuwa umeachana nayo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia yuko pale kama miaka miwili, bi maana kuna kitu anapata. Lakini aendelee kwa sababu gani? Hili ndio swali pengine. Mimi kwa maoni yangu, mtu ambaye amedumu kwa biashara zaidi ya mwaka miaka miwili, ile biashara inampatia kitu.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo tatizo linalo linatokea,
Maana ile kudumu tu na ile biashara yake ile ile ndogo kwa miaka miwili, mwaka mzima ni dalili kwamba kitu anakipata.
aiwa, kitu anakipata, lakini tunarudi kule kule nyuma, mipangilio inakuwa si ya sawa.
Ndio.
Sawa? Hakuna records. Sawa?
Ndio.
Na ni mtu ambaye tukana uwe na malengo.
Mm.
Yaani usibabaishwe babaishwe na vitu vidogo vidogo ambayo kumetokea kitu fulani hichi, yaani unabadilisha plani zako haraka haraka.
Mhm. Ndio.
Mwanadamu hatakani kuwa rigid, yani mtu ambaye hawezi kuchange. Kuna hali zinakupelekea kile ulichokiweka unakichukua, lakini sio kitu kidogo.
Mm. Ndio.
Kuna harusi tunataka nguo mpya, basi wewe tayari kiwango chako ambacho kuna malengo, pengine unafanya biashara ya moto, unaona inakudhuru, unapata faida, lakini unaona inakudhuru.
Mhm.
Kwa hiyo unafanya bidii uachane na hii biashara.
Mhm.
Kwa hiyo usibabaishwe na vitu vidogo vidogo.
Ndio, ndio. Mm, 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 mm.
Unaposajili biashara yako, na kuhakikishia Sheikh Suleiman, utaweza kujua umuhimu wa biashara yako, na kama iko na hasara itakuwezesha wewe kufikiria nitafute mbadala kitu gani.
Mm, mm. Ndio. Naam. Mm, mm, mm.
Kama iko na faida itakuwezesha wewe kupiga hatua mbele.
Naam, kwa maana hapa tunasema mtu moja kwa moja asijione yeye kashafika kwenye ile biashara yake ndogo ndo aka mm, mm, mm.
Lazima ufanye bidii uende mbele. Aiwa, kwa sababu malengo yetu ni kuweza kuleta huduma katika jamii.
Ndio. Pengine mtu anaweza kuona hana uwezo wa kufika akawa mfanya biashara mkubwa, akawa na kazi nzuri, pengine ndo yule muuzaji njugu, yeye siku zote anaona ndo kazi tu ile, ndo basi tu, anaona tena yeye hawezi kufika kule.
Kwa nini hana uwezo?
Mm, mhm.
Okay, kama wako wenye fikra hizi, basi mimi nawaomba waachane na hizi fikra, kwa sababu kuna wengi ambao wameanza chini.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Historia ni nyingi ambazo tumesoma, mtu hajasoma, lakini ukisikiliza vile anavyovimiliki mpaka unashangaa amevipata wapi.
Mhm.
Kumbe alianza tu chini polepole tu katika biashara yake, hizi ambazo tunazidharau wengine.
Ndio. Mm, mm.
Lakini kitu chochote kama umekitilia moyo na unakithamini, sina shaka Mwenyezi Mungu atakufungulia naye katika ile juhudi yako.
Mhm. Naam, ndio. Kuna tatizo. Pengine mtu anaweza akakwambia, bwana, mimi nimeshafanya yote ambayo unaangalia. Mimi nimeshafanya biashara nyingi.
Naam.
Sawa, kipindi cha baridi nimeshauza majaketi, kipindi cha mvua nimeshauza miamvuli.
Naam. Naam.
Lakini bado kila kile ninachokifanya kinaanguka, mtaji unapotea, lakini wenzangu naona wanaendelea. Tatizo tunaweza tukasema nini tatizo kwake?
Kama itakuwa inafikia kiwango mtaji unapotea, basi tutarudi kule mwanzo, ajaribu kukaa pengine na kushauriana na watu ambao wamebobea katika majali kama haya.
Mhm. Mhm. Ndio.
Pili, asikate tamaa.
Mm, mm. Mhm.
Swala la kukata tamaa tumelizungumzia, sawa, ambao linahitaji subra, na subra tumesema mwanzo ni shubiri, mwisho.
Ndio, ndio. Mm, mm, mm. Mm. Ni shubiri, lakini mwishowe ni asali.
Kwa hiyo wewe kufeli katika mradi haimaanishi ndio ukimbie.
Mhm. Ndio.
Inakujenga kwanza wewe, sawa, inakujenga.
Ndio, ndio. Mm, mm.
Unajua okay, nilianzisha biashara fulani nikaanguka. Unaweza mfuata rafiki yako, mbona kuna watu wanafanya biashara fulani naona wanaendelea, lakini mimi nimeanza nimeteteleka mahali fulani.
Ndio, ndio. Mm, mm.
Anaweza kuambia bwana, wewe wauza mathalan, mfano uliotoa, wewe wauza miamvuli, lakini hauna muamala na watu, kucheka na watu ucheki, wewe watu akija pengine watoke ambao nipunguzie shilingi, hautaki.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm. Hapa unajua umezungumza vitu viwili tayari.
Naam.
Kuna hii kufuata kwanza wataalamu au kuwafuata wale ambao tayari unaona wamefanikiwa, lakini zaidi kufuata wale wataalamu ambao wasomi, unajua hawa tayari ni watu wa biashara, kuwataka ushauri.
Aiwa. Naam. Naam.
Lakini kuna kitu ambacho umekizungumza sasa, mambo ya akhlaki.
Muamala, aiwa.
Naam, naam.
Tunarudi kule kule mwanzo kwamba akhlaki ni kitu muhimu.
Mhm.
Unaweza pata mtu anauza duka hapa, mwingine anauza duka hapa, lakini mwenye duka huyu hapa ana wateja wengi kuliko huyu.
Ndio. Naam, hasa.
Sawa?
Naam.
Bei ni zile zile. Je, ni kitu gani kinafanya watu wanapenda kwa huyu kwa huyu?
Ndio. Mm, mm.
Kwa imani zetu dhaifu, wengine anaweza sema yuaniroga, vitu kama hivi, lakini uhakika sio vitu kama hivi.
Mm. Ndio.
Muamala katika biashara ni kitu muhimu sana, kwa sababu unasema mteja ni nani?
Mm, mm. Ni mfalme.
Ni mfalme. Wewe unapokuja mteja wako lazima umweke karibu na ujue anataka nini, sawa?
Naam. Mm. Ndio, ndio. Naam. Mm, mm.
Pengine nauza hichi, unaona pengine kuna upungufu wowote, yani wapendelea niongeze nini. Kwa hiyo muamala kama huu, wateja wako unaweka ni marafiki zako.
Ndio. Mm.
So uko dukani, kwa sababu mtu akija atalipa pesa, umekaa pale umeweka ngumu. Hii pia inafukuza wateja, mwisho unaona mradi wako hauendelei.
Ndio, ndio, ndio.
Hasa biashara ambazo ni moja kwa moja ukutana na wateja wako, inatakana ujenge muamala mzuri sana na wale ambao unauzia vitu vyako.
Mm. Mm, mm. Naam. Kwa hiyo kikubwa mtu pia ajipambe katika tabia, kuishi na watu, kuwachukulia watu, naam, naam.
Tabia, aiwa, hasa wale wateja wako, kwa sababu ndo walengwa hapa.
Naam, naam.
Hao ndo watabwaga biashara ama watainua biashara.
Na bila shaka mtu tunaweza tukasema vile vile mwanzishaji biashara yote atafute wateja, yani aangalie wateja wake, awe na wateja maalum ya.
Naam, kwa sababu tulivyozungumzia kwamba kwa ule ubunifu tayari unamaanisha nini?
Mm, mm. Mm, ndio. Mhm.
Kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo nikikileta, yule ambaye hana atakuja moja kwa moja.
Ndio. Mm, mm. Naam.
Sawa?
Mm, mm.
Mathalan umeona kuna viatu design fulani kama nje ya Kenya ama nje ya Tanzania, ukaangalia kule Tanzania hivi viatu hakuna, wacha nivipeleke. Kwa hiyo umejitengezea soko, kwa sababu watu wakiona hichi kitu ni kigeni, sawa, lakini wewe umerudi unachukua zile zile design ambazo ziko pale pale, mwenzako kafungua na wewe unafungua.
Ndio. Naam.
Saa nyingine kidogo inaleta udhaifu katika biashara.
Ndio.
Nasisitiza sana ubunifu na kuangalia business opportunity katika jamii.
Naam, sawa, shukrani. Sasa bila shaka tumekwenda vizuri katika upande wetu wa jinsi gani tunaweza tukatafuta kazi au tukaanzisha kazi zetu wenyewe binafsi, na bila shaka njia nyingi na makosa mengi ambayo watu yanawatokea na mpaka kuanguka katika mitaji midogo tumeyazungumza.
Naam. Naam.
Sasa labda tunaweza tukaingia katika kuangalia jinsi gani mtu anaweza kudumu na hii kazi.
Naam.
Ameshaanza.
Naam.
Naam, pengine huyu muuzaji njugu ndio yeye ameshaanza kuuza njugu, lakini vipi ataweza kudumu katika ile kazi?
Naam.
Naam.
Sasa kwanza kama tulivyoanza utaratibu wetu, tumezungumzia wenye kutaka kazi za taaluma ambazo wako nazo, kisha tukagusia upande wa watu ambao wana taaluma.
Naam.
Ningependa tuende na utaratibu ule ule.
Ndio, ndio.
Kwanza tuangalie huyu ambaye yuko na taaluma, amehangaika kutafuta kazi, mwisho Mwenyezi Mungu amemjalia amepata kazi katika kampuni fulani ama shirika fulani.
Naam. Naam.
Hapa ndo mahali muhimu sana.
Naam, sawa, lakini nilikuuliza tu hili swali hali ya kuwa nilishajua kwamba muda umekwisha, na nataka hili swali inshallah tuje tulizungumze kiupana kabisa jinsi gani mtu anaweza kudumu na kazi yake au kuweza kuendelea na kukuza yani ile kazi yake, na tutakuja kuzungumza inshallah katika kipindi kifuatacho.
Naam. Naam. Inshallah. Inshallah, naomba Mwenyezi Mungu atupatie nguvu tuweze kupatana tena.
Naam, inshallah, Allahu amin. Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza muda wetu, lakini mada bado ni pana na ina mambo mazuri mazuri huku mbele. Kwa hiyo nakuhusia tu usiache kuifuatilia kila siku ya Jumatatu wakati huu huu wa kuanzia saa 2. Inshallah nakuhusia kuanzia sasa hivi pia usitoke katika kioo chako kutazama vipindi vinavyofuata. Wa ila liqa. Shukrani.